Mtakatifu,
Ribosayara
hudumia kusanyiko lako e Bwana.
Rikabasakara Rikimabasaka. Ribosakara namosi.
Tuketipo nyuani mwako tuhudumie.
Rikebasayara kibosika. Riliboseki ribosakarabo.
Tunapokutazamisha haja za mioyo yetu Bwana tuhudumie.
Rikibosakara karabosi. Rikibosakara kamosaya.
Tunapotafuta kulingana nawe tuhudumie.
Orakabosi rikibos. Rikebasakari karabosi. Orikabasayara kamos.
Nuru yako ikaangaza Yesu.
Rikebosirikibo.
Uweza wako na ukajulikane katikati yetu Mfalme.
Osirinamosa. Oramosikiribo.
Nguvu zako zikatuhudumie e Jehova,
Osaka.
maana hakuna mwingine kama wewe Yawe.
Oribosirikibo.
Rakata ya mama sakatara mama taraba. Koneri mama te tama seketeri mantori mantara keteri ya mama si. Chukua nafasi katikati yetu Bwana. Chukua nafasi kwa mwanamke huyu na mwanaume huyu. Hudumia kusanyiko lako Bwana. Nami ni chombo tu madhabahuni mwako. Mimi nipungue sana, lakini wewe uongezeke. Uhudumie kusanyiko lako kupitia vinywa vyako. Rakata ya mama sorianda. Ikerianda manimiriko italabantarabo. Natamani Mungu akunyunyizie maji ya uhai. Mungu akunyunyizie maji. Mnyunyizi akunyunyizie maji ya uzima. Anyunyize maji ya muujiza wako. Sakatara mantorianda rabose. Asante Jehova. Asante kwa kuwa katikati yetu. Asante kwa kuwa Mwokozi unakwenda kutuhudumia sasa na mapenzi yako. Tu watoto wako e Bwana, tuna kiu na njaa. Tuhudumie Bwana, uturishe sasa na mapenzi yako e Mfalme. Kwa kuwa utukufu ni wako na nguvu na mamlaka na enzi na adhama ni zako e Mfalme wa. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa nderemo na vifijo na vigelegele na makofi, maana unastahili Mungu wetu, unastahili Jehova, unastahili Mungu mkuu, unastahili Mungu mwenye enzi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu. Funua nami kwenye kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Tuzungumze maneno kwa ufupi kwa kadiri ya neema ya Mungu, yeye ambaye yuko kutuhudumia kutenda makubwa ya ajabu kwenye maisha yetu. Isaya 42 mstari ule wa 22. Najua umeusoma mara nyingi, yawezekana umeuelewa sana, lakini Mungu atupe neema tuweze kutafakari kwa namna nyingine zaidi ambavyo Mungu anatamani tutafakari kwenye siku hii njema. Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawaona watu ambao wametekwa, wameibiwa, wamefungwa magerezani, wametupiwa mashimoni. Watu wa namna hii yawezekana maisha yao wanaishi kwenye maisha ya wokovu na kumjua Mungu, Lakini kuna mpenyo au kuna njia ambayo au kuna mlango ambao wameuruhusu kwa namna moja au nyingine, adui akapata uhalali wa kuwakamata na kuwatupa gerezani, wa kuwakamata na kuwatupa shimoni, wa kuwakamata na kuwaiba fahamu zao, utashi wao, nafsi zao na akili zao, na hakuna anayesema rudisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunajifunza nini? Natamani tujifunze kitu kinachosema UKOMBOZI. Neno moja, UKOMBOZI. Watu wa namna hii wanahitaji kukombolewa. Watu wa namna hii wanahitaji mtu ambaye anasimama anasema rudisha. Watu wa namna hii waliotekwa na kuwekwa magerezani, atokee wakili, atokee hakimu, atokee mtu atakayewatetea, atokee mtu ambaye atakasema hapana, nasimama kwa ajili yao. Watu wa namna hii inawezekana kwa sababu tu ya maisha walioishi na tabia walizoenenda na namna wanavyotazama, wamemruhusu adui apate mpenyo wa kuwaiba, apate mpenyo wa kuwatupa shimoni, apate mpenyo wa kuwaficha magerezani. Na kwa wakati huo hakuna anayesema rudisha. Mungu atusaidie sana. Lakini ashukuriwe Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka, aliyemleta Kristo Yesu kwetu, ili kupitia yeye magereza yatikiswe, mashimo yafukiwe. Haleluya! Walioibiwa nafsi zao na fahamu zao zirejeshwe, kwa sababu wameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kaburi na mauti havikumweza. Yu hai. Kwa huyo tunapata UKOMBOZI. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwana wa Mungu, neno hili UKOMBOZI lina maana nyingi ambazo kila mtu ameweza kuzifafanua kwa namna ambavyo Mungu amempa neema ya kuifafanua. Lakini mimi ninazo maana chache ambazo nitakwambia. Maana ya kwanza ni hali ya mtu, yani UKOMBOZI ni ile hali ya mtu kuhamishwa kutoka kwenye himaya na miliki ya shetani ambayo nafsi au akili na mwili wake vinawezwa kukandamizwa, kutekwa na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu mtu amekandamizwa, ametekwa na adui, lakini ile hali ya kumtoa, ile hali ya kumhamisha katika hilo kandamizo, katika hilo teso, katika hilo gereza, katika hilo giza, hiyo tunasema UKOMBOZI. Maana ya pili ni kitendo cha kumtoa mtu kwenye vifungo na kuwa huru ndani ya Yesu Kristo. Ni kitendo cha kumtoa mtu kwenye vifungo na kumweka huru ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wetu haupo kwa wanadamu. Uhuru wetu haupo kwa ndugu wala jamaa. Uhuru wetu unapatikana ndani ya Kristo Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yawezekana umeteswa, yawezekana uko shimoni haujui, yawezekana upo gerezani haujui, yawezekana umechimbiwa shimo haujui, yawezekana nafsi yako na akili yako na mwili wako umeibiwa haujui. Lakini natamani Mungu atupe neema tuweze kuelewa leo na uweze kutambua kwamba kuna mahali adui anaweza ameiba, anaweza amekufunga, anaweza amekuchimbia shimo, amekudumbukiza huko. Yuko aokoae, yuko anayesema rudisha. Mwana wa Daudi aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba anasema mimi niko hapa, nileteeni watu niwarejeshe uzima wao, niwarejeshe nafsi zao zilizoibiwa. Haleluya, haleluya. Na tatu ni kitendo kinachoendelea baada ya mtu kupata wokovu. Anapaswa kujifanyia au kufanyiwa ukombozi katika maisha yake ya kila siku. Ni kitendo kinachoendelea baada ya mtu ya kupata wokovu. Anaweza kufanyiwa au anaweza kujifanyia ukombozi kwenye maisha yake ya kila siku. Ukombozi ni jambo pana. Ukombozi ni kitu ambacho kinaendelea, hakikomi. Baada tu ya Mkristo kumjua Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake, huyu Mkristo anapaswa kuishi kwenye maisha ya kufanya ukombozi kila itwapo leo. Paulo anasema sijizani kama nimefika bado, nakaza mwendo ili niifikie mede ya thawabu ya kuitiwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ingali mwanadamu huko duniani, mwana wa Mungu bado haujafika, bado sijafika. Napaswa kukaza mwendo kila itwapo leo, nijitafakari ndani yangu, nijichunguze ndani yangu, nijitazame ndani yangu kwamba kuna mahali gani adui amepata mpenyo, kuna mahali gani adui amenishikilia, kuna mahali gani adui ameninasa. Napaswa kutoka mahali hapo ili niwe salama nikimtumikia Kristo Yesu aliye hai. Na yawezekana uko hapo ulipo, upo kwenye maisha hayo unayoyapitia, sababu sio wewe, sababu ni vinasaba vya ukoo wako. Halo, yawezekana ni vinasaba vya baba, yawezekana vinasaba vya babu, yawezekana ni DNA ya ukoo wako ndiyo inayokutatiza, kwa sababu kabla haujazaliwa watu wa ukoo wako wameshikilia madhabahu fulani, wameziabudu madhabahu fulani, na kupitia madhabahu hizo adui amekuwa na uhalali wa kuwashikilia. Umeokoka sawa, lakini yeye anayo hati ya kukushitaki. Na kama anayo hati ya kukushitaki, haangalii kana kwamba umeokoka na mnamjua Kristo Yesu aliye hai. Anachoangalia ni hati, umemnyang'anya au bado anayo. Mungu atusaidie. Kama hati ya kukumiliki na kukutesa angali anayo, mwana wa Mungu, leo hii tujifunze ili tuwe na uhalali wa kumnyang'anya adui hati ya kututesa. Kwa hiyo ili tuwe salama, tuishi katika hali ya uhuru, sio katika hali ya mateka. Tuishi katika hali ya kuiona nuru, sio gizani tena. Tuishi katika hali ya kumtukuza na kumshangilia Mungu Mwenyezi, kwa kuwa ametukomboa kutoka katika mashimo na magereza ambayo adui alituficha kwa hayo. Ukombozi naweza kuutolea mfano wa mtu mfamaji. Sijui kama ni Kiswahili ambacho unaweza kukielewa. Mtu anayekufa maji, mtu aliyezama kwenye maji na hawezi kuogelea. Mtu huyu Jambo la kwanza tunamwokoa, tunamtoa kwenye maji, tunamweka nchi kavu. Baada ya kumtoa kwenye maji na kumweka kwenye nchi kavu, tunaanza process ya kumkomboa. Atapike maji aliyokunywa. Shika, unaelewa mwana wa Mungu? Jambo hili la kumfanyia ukombozi, arejeshe ufahamu, arejeshe hali ya kupumua sawa sawa, akae kwenye nomo yake. Hii prosesi ndio prosesi ya ukombozi. Tumemwokoa kutoka kwenye maji mengi, tunamweka nchi kavu, tunamfanyia prosesi ya ukombozi mpaka tumuone huyu mtu yuko sawa. Ndio maana nikasema ya kwamba ukombozi ni kitendo kinachoendelea baada ya mtu kuokoka, mpaka mtu huyu akae sawa, mpaka mtu huyu amlingane Bwana, mpaka mtu huyu aone kwamba niko na katika mapenzi ya Mungu. Kwenye hali ya uchumi awe sawa, kwenye hali ya kiroho awe sawa, kwenye hali ya maisha awe sawa, kwenye kila eneo awe sawa. Mwana wa Mungu, magereza ni mengi, mashimo ni mengi, tumeibiwa kwa namna nyingi, na wakati mwingine nimekwambia ni sababu ya DNA ya ulikotoka nako. Hiyo imefuatilia kizazi cha tatu, cha nne, cha tano, kimepatiliza ubaya. Ungali unaishi kwenye ubaya kwa sababu baba aliishi kwenye ubaya na adui angali ameng'ang'ania na kushikilia hati ya kukutesa katika ubaya huo, kwa sababu haujasimama imara, haujasimama sehemu ukafanyia utafiti wako binafsi, ukarudi ndani yako mwenyewe, alafu ukaona kwamba kuna mahali adui ana hati ya kunimiliki, nimwambie adui, mimi sio mali yako, niachie. Si kama mwana wa Mungu unaanza kunielewa? Haleluya! Kuna mahali inapasa ufike, ujichunguze ndani yako, ujitazame ndani yako, alafu umwambie adui, sikia, mimi si mali yako tena, achia, mimi ni wa Yesu. Nampenda Yakobo na itafakari sana lile neno la Yakobo kwenye mlango wa 4 mstari wake wa 7 na wa 8. Yakobo anasema basi mtiini Mungu, mpingeni nani? Shetani. Nikatafakari kwa undani kidogo, kwa nini Yakobo anasema basi? Kwa nini anasema basi? Nikatafakari nikaona kwamba yawezekana Yakobo alikuwa anaongea na watu ambao wanapita kwenye mateso, wanapita kwenye adha, wanapita kwenye hali ambayo ni ngumu. Anawaambia hii hali mnayopitia ni kwa sababu adui ana uhali wa kuwamiliki. Ili mtoke hapo basi. Haleluya! Mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atafanyeje? Atawakimbia. Mwana wa Mungu, jambo hili sio la mimi mchungaji. Haleluya! Jambo hili lina binafsi ya mtu. Wewe ndio unajua ulitoka wapi. Wewe ndio unajua uliishi vipi kabla ya kuokoka. Wewe ndio unajua ukoo wako uko katika namna gani. Wewe unajua baba yako na mama yako walikuwaje. Wewe ndio unajua babu yako na bibi yako waliishi vipi, wanamiliki madhabahu gani, wanaabudu madhabahu Mungu yupi. Wewe ndio unayejua. Jukumu hili la kutoka gerezani, kutoka kwenye shimo, lina mimi, lina wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama lina mimi na lina wewe, kumbe jukumu la kujikomboa, jukumu la kutoka kwenye hali ya vifungo ni la kwangu, ni la kwangu, ni la kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe unajijua vizuri kuliko mimi. Wewe unajifahamu vizuri kuliko mimi. Wewe unafahamu maisha yako uliyoyaishi. Ukombozi ni kitu kinachoendelea. Yakobo anawaambia basi katika hili, ili utoboe, ili uione nuru, Katika giza hili unalolipita ili uione nuru, mwana wa Mungu, mtii Mungu, mpinge nani? Shetani. Katika hali unayopitia, katika tabu unayoiona, hali ya kiroho unayopambana nayo, unakaza mwendo uende hauendi. Hali ya kiuchumi unayopambana nayo, unakaza mwendo uende hauendi. Mtii Mungu, mpinge shetani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ukombozi nasema linamhitaji mtu binafsi. Kwa nini? Kwa sababu unajua katika mazingira na hali unayoipitia, ukipitia kwenye hali ambayo unaona kwamba ni kawaida ya maisha yako, unaendelea kuishi hivyo. Lakini ukifika mahali unaona kwamba hii sio kawaida yangu, haya sio maisha yangu, huu sio mwenendo wangu, hii sio tabia yangu, utaichukia hiyo hali. Haleluya! Na kutafuta hali nyingine ambayo itampa Mungu sifa na utukufu. Na waambiaga watu kwamba mfungwa gerezani kama atasema ya kwamba maharage ya gerezani ni mazuri na ugali wa gerezani ni mzuri, kwa sababu sifanyi kazi yoyote, nimekaa tu, nikiamka na kula, huyu mtu mkifanya vya kufanya, mkamtafuta wakili akasimama kwenye hiyo kesi akatoka, mpeni wiki mbili, atafanya bonge la tukio, arudi tena. Umeelewa mwana wa Mungu eh? Kwa sababu ameridhika na hali ya kule, anayefurahia hali ya kule, anaipenda hali ya kule. Lakini atakayeichukia hali ya kule, mwana wa Mungu, mkifanya vya kufanya mkamtoa akarudi uraiani, akikutana watu wanapigana ngumi pale, atapita upande wa kushoto akae nao mbali, kwa sababu anajua nikiwagombelezea tu wale, na mimi kinanihusu kutoa ushahidi, na nikitoa ushahidi ulio wa ovyo gerezani kunanihusu tena. Atakaa mbali na kila namna ya uovu, kwa sababu anachukia kuingia gerezani. Kwa hiyo ukombozi ni wa kwako wewe binafsi. Kwa sababu gani? Mpaka ifike mahali uchukie hali uliyokuwa nayo, uchukie mwenendo, uchukie tabia. Wakati mwingine na tafakari nasema, ukimwona binti amevaa kimini sio kosa lake. Kosa latokana, yawezekana latokana na maisha aliyoishi mama au baba, ameyaadapti, yamekuwa yake. Mama aliishi maisha ya uhuni, mtoto naye yuko kanisani kweli, amemjua Yesu kweli, lakini anavaa nguo nusu uchi kwa sababu tu ya ile hali iliyomo ndani yake. Yupo kwenye gereza, yupo kwenye kifungo, ameibiwa nafsi huyu mtu, haoni aibu tena kwa sababu tu ya roho iliyotoka kwa mama yake au baba yake, iliyotoka kwenye ukoo wake. Halo, shika, unanielewa mwana wa Mungu? Na waona mko kimya sana, sijui kama kunaeleweka kitu. Haleluya. Kwa hiyo ukombozi ni jambo muhimu sana kwa mtu ambaye anamjua Kristo na amekaa ndani ya Kristo na anatamani afike kwenye mede ya thawabu, ule ambao wito mkuu Mungu amekuitia. Haleluya. Tabia ulionayo inawezekana imezalishwa. Mwenendo ulionao kijana, binti, yawezekana imezalishwa. Adui ana uhalali wa kuendelea kukuendesha kwenye hiyo tabia kwa sababu tu mama aliishi, baba aliishi. Na wakati mwingine yawezekana kwa sababu tu ya maisha yako uliyoyaishi mwenyewe.
Maisha ulioishi mwenyewe tu. Uliishi maisha ya anasa kabla ya kuokoka. Mwana wa Mungu, uokovu na ukombozi ni vitu vinavyofanana, lakini kuna utofauti katikati. Unaweza ukaokoka lakini ukaishi kwenye maisha ya mateso mpaka ufahamu ulioibiwa urejeshwe, mpaka sehemu ulipofungiwa wakutoe huko, uwe huru, wakutoe kwenye gereza, uwe salama. Isaya anasema watu wangu wameibiwa, wametupwa gerezani, wametupwa mashimoni, wala hapana asemaye rudisha. Mimi ninazo habari njema mchana wa leo. Yuko Yesu anayesema rudisha. Yuko Jehova Shama anasema rudisha. Yuko Jehova Jire anasema rudisha. Yupo Elohimu ambaye niko anasema rudisha. Walikuibaje mimi sijui. Walikuchukuaje mimi sijui. Umerisi hiyo tabia kwa namna gani mimi sijui. Umerisi hayo maisha kwa namna gani mimi sijui. Ninachokijua ya kwamba yupo aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba anasema rudisha. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana, kuna mahali ambapo Yohana analia. Bwana Yesu asifiwe sana. Analia kwa sababu tu hakuna ambaye amestahili kufungua kitabu na mihuri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema mlango wa 5 na mmojawapo, mstari wa 5, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwana wa Mungu, wewe na mimi tuna jukumu dogo sana la kufanya, lakini yuko ambaye ana uwezo wa kututoa kwenye hayo mashimo kwa damu yake aliyomwaga msalabani, kwa mijeledi aliyopigwa, kwa mate aliyotemewa, kwa mkuki aliochomwa ubavuni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ili kutuambia turudi, ili kututoa gizani na kutuweka nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ukombozi ni neno ambalo lina upana sana, mwana wa Mungu. Nikutolee mfano mmoja ambao mara nyingi nimeusema. Yawezekana nimeusema mara nyingi, lakini leo niurudie tena. Alikujapo kwangu binti mmoja akaniambia, mchungaji, nina wiki sasa tangu nijifungue, lakini sijawahi kumnyonyesha mtoto wangu na wala sijawahi kulala naye kitanda kimoja. Ana wiki moja mtoto hajawahi kumnyonyesha. Ana wiki moja mtoto hajawahi kulala naye, hajawahi kumpakata hivi mtoto wake aliyemzaa. Mtoto ana wiki moja ashaanza anakunywa maziwa ya ng'ombe na kulala na bibi yake, sio na mama yake, na sio kunyonya ziwa la mama yake. Nikamuuliza, nini shida? Akaniambia, mchungaji, mimi sijui, Sijui mimi mchungaji, yani sijui tu imetokea. Rohoni nasukumwa, namwambia niambie hadithi ya maisha yako yalikuwaje. Anambia mchungaji, mimi nimeishi maisha mazuri tu. Mchungaji, mimi yani mimi hamna shida mchungaji, mimi hamna shida mchungaji. Nikamwambia pona yako ni uhuru wako wa kuongea ukweli wa maisha yako. Nikamwambia rudi ndani yako, tafakari, jichunguze ndani yako, rudi maisha yako ya nyuma, nihadisie hayo maisha ya nyuma, uliishije, ulikuwaje wewe? Ikafika mahali akaona sasa awe wazi, akaniambia mchungaji, subiri niseme. Nikamwambia ehe. Nikamwambia mchungaji, kiukweli niliishi maisha sio mazuri, maisha mabaya. Nilikuwa nautumia mwili wangu kupata kipato ili maisha yaende. Ikafika mahali nikakosa soko, nikaenda kwenye nyumba ya mganga. Mganga akanipa dawa, akaniambia nenda njia panda na maji yako, weka hii dawa, oga. Ukimaliza kuoga mambo yatajipa. Kweli mchungaji, nilivyooga mambo yakajipa. Katika hao wateja wangu mmojawapo ndio mwenye mtoto huyu, lakini tangu nijifungue sijawahi kumnyonyesha, sijawahi kumpakata, sijawahi kulala naye. Nikamuuliza, ukimpakata au wakati wa kumnyonyesha mtoto unajisikiaje? Anasema mchungaji, nasikia moyo unavimba, unajaa, alafu kifua kinajaa, nasikia hasira, natamani nimkamate mtoto nimchane chane. Na nikipewa mtoto kwa nyakati hizo nikisema nijikaze kwa sababu ni mwanangu, nipewe nimpakate, mtoto atalia mpaka misri ya kuzimia. Tukatafakari, tukajiuliza, ni nani aliyemshika akamtupa gerezani? Tukagundua ya kwamba alioga maji, alifunga ndoa na mapepo na majini mahaba, ambao katika namna ya kawaida pepo na jini mahaba ana wivu kama alivyo na wivu mwanadamu. Na pepo mahaba hapendi harufu ya mkojo. Pepo mahaba hapendi kuona mwanadamu, mtoto wa mwanadamu akiishi ikiwa yeye hana mtoto. Nikamwambia umefunga ndoa na majini na mapepo mahaba ndio wanayofanya hii kazi. Sasa sio jukumu langu, ni jukumu lako. Toa talaka, vunja hii ndoa, toa hiyo pete uliovaa. Akaingia kwenye maombi niliyomuongoza ya kutoa talaka na kuvunja ile ndoa na kuvua pete. Mapepo yakamchukua yakamgaragaza. Wakasema tuende wapi wakati ni mke wetu wa miaka mingi? Huyu ni mali yetu, ni halali yetu, tunafungano nalo, tunafungano naye kwa maji aliyoyaoga njia panda. Nikawaambia kwa sababu mmekataliwa na mwenyewe muhusika, hamna uhalali wa kuishi ndani ya huyu mtu, kwa sababu Kristo Yesu ameingia, amefanya makao na nyinyi hamna nafasi. Wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hiyo hiyo nikamwita binti aliyokuja naye ambaye amebeba mtoto wake, nikamwambia mpe mtoto wake. Akampa mtoto wake, akampakata, akamnyonyesha. Mtoto anaishi mpaka leo. Kama sio form 1 basi ni darasa la 7. Nini nataka niseme, mwana wa Mungu, ukombozi sio jukumu la mchungaji. Ifike mahali Mkristo ukomae. Ifike mahali Mkristo usimame mwenyewe. Ifike mahali Mkristo utafiti ukoo wako upoje, maisha yako uliyoyaishi yalikuwaje. Ifike mahali umtake Kristo na nguvu zake ndani yako. Yakobo anawaambia basi mtiini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye jambo la ukombozi unapaswa kumtii Mungu kwanza. Ili uwe na uhalali wa kumfukuza adui, mtii Mungu kwanza.
Uwe na uhalali wa kumwambia adui, mimi sio mali yako. Mtii Mungu kwanza. Jinyenyekeze kwa Mungu, jisalimishe kwa Mungu, jikabidhishe kwa Mungu. Mungu awe baba na Mungu wako, alafu yeye awe mtoto wake, na awe kiongozi wako kwenye maisha yako kila siku. Ndipo utakapoona maisha ya ukombozi yanakuja. Vinginevyo tutasafa sana, tutastruggle mno, tutaishia kwenye maisha kusema kwamba yani mimi tajiri, mimi tajiri, tajiri mimi kwa sababu baba yangu ni tajiri. Mwana wa Mungu, kama haujakombolewa nafsi, haujakombolewa ufahamu, haujakombolewa roho na akili, mwana wa Mungu, utajiri utasahau. Utaishia kuimba na kuutamka mpaka nafsi ikombolewe, mpaka akili ikombolewe, mpaka mwili ukombolewe. Ujue kwamba kwa sababu mimi ni tajiri, na upataje utajiri nikiwa ndani ya Yesu Kristo? Nawatoleaga mifano mingi sana, na mara nyingine mwana wa Mungu napenda kufundisha kitu ambacho nimekipitia angalabu. Amen. Huyu Tiba unayemuona saa hizi sio wa nyakati zile. Kuna mahali Mungu amenitoa. Kuna mahali pa chini mno Mungu amenitoa. Amenitoa kwenye familia ambayo siwezi kuieleza. Amenitoa kwenye familia ya chini sana. Amenitoa kwenye familia ambayo wakati fulani ilishindwa kunipeleka shule. Alitoa kwenye familia ambayo wakati mwingine wanakula tu mboga za majani wanalala. Lakini ulipofika wakati Mungu akanitoa huko, akaniokoa, akaniketisha kwenye meza pamoja na wakuu, nami nikafahamu kwamba niko kwenye meza pamoja na wakuu. Nikaanza kujitafakari ndani yangu mwenyewe. Nikaanza kujitathmini mimi, ili niende nifike mahali nahitaji nini. Mwana wa Mungu, naliwahi kukusimulia hadithi ya kusoma kwangu mpaka nilipofikia sasa. Nilikuwa angalau haijambo, darasani nilikuwa vizuri. Lakini ikafika mwaka wa kumaliza darasa la 7, babu yangu ananiambia usifanye vizuri darasani kwa sababu hakuna pesa ya kukupeleka shule. Wakati namba yangu ni namba 1, namba 2, nikikosa sana namba 3. Alafu babu ananiambia nisifanye vizuri, wakati mkuu wa shule ananitegemea kwamba nitoe kimasomaso shule yake kwa matokeo mazuri. Alafu babu ananiambia, yani ukiona kwamba jibu ni A wewe ka C. Ukiona kwamba ni B wewe ka D. Usifanye vizuri kwa sababu hela ya kukupeleka shule haipo. Ukombozi ni jambo muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo. Nikapata nafasi nikatafakari nini shida. Nikatafakari upande wa mama wameishia form 2. Na aliyeishia form 2 ni chizi mpaka ninavyoongea saa hizi. Upande wa baba wameishia darasa la 7. Aliyotakiwa kwenda form 1 nafasi yake ikachukuliwa mtoto wa mwalimu mkuu. Kuna hiyo miaka hiyo unaijua. Mtoto wa mwalimu mkuu huwa hafeli. Anayefeli mtoto wa mwanakijiji wa kawaida ndo anafeli. Yaani mtoto wa mwalimu mkuu akifeli au mtoto wa mwanakijiji wa kawaida amefaulu, jina la mtoto wa mwanakijiji wa kawaida anachukuliwa na mtoto wa mwalimu mkuu, mtoto wa mwalimu mkuu anaenda zake kusoma kwa akili ya mtu. Wewe twende shambani. Kafeli, kumbe ulifaulu. Lakini ukitafiti kuna roho inayofanya mpaka jina lako lichukuliwe. Kwa nini asikuchukuliwe jina la mtu mwingine, lichukuliwe la kwako? Nikatafakari. Babu ananiambia nisiende shule. Nikaingia kwenye kumsihi Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati huo mwana wa Mungu nilikuwa sijaokoka. Nikueleze vizuri sasa. Nilikuwa sijaokoka ila nilikuwa naomba kupitia jina la Yesu. Utanielewa. Nilikuwa sijaokoka. Ila naomba kupitia jina la nani? Ehe. Nilikuwa mahali hapa. Ramadhan Juma bin Time. Taimu ile ya Kiswahili lakini maana yake ni wakati. Kwa hiyo Mungu amenitoa mahali. Amenitoa kwenye kuitwa Ramadhani mwana wa Mungu. Nikaingia kwenye kuomba. Nilikuwa na mwalimu wangu mmoja aliokoka akaniambia, dogo okoka. Alikuwa anaita mdogo wake, dogo okoka. Anambia kaka, najua. Lakini saizi wakati okoka bado. Saizi mimi natumia jina la Yesu kwa sababu nimesoma kwenye misahafu, nimesoma huko alafu nikaambiwa kwamba Isa bin Maria ndio funga kazi. Kasema huyu ndio namtaka huyu. Nikienda kule mimi na nini lakini Yesu. Nikiinama nikiinuka Yesu. Vikaumana. Siku Yesu akanikamata kwenye kona. Akaniambia mwanangu, sasa hapa hauchomoki. Na nina kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, niende mbele kidogo ili tumalize hiyo hadithi, utanitafuta kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua umeelewa kidogo. Mambo machache ambayo yanaweza kukufanya wewe ukomboke au ufanye ukombozi. Jambo la kwanza, huyu mtu anahitajika afanye utafiti wa kina. Afanye utafiti wa kina ili ukombolewe. Wewe uliochaguliwa na Bwana akakuokoa akakufanya uwe wa kwake, ili utoke kwenye hilo shimo, utoke kwenye hilo gereza la uchumi. Fanya utafiti. Fanya utafiti. Fanya utafiti. Danieli mlango wa 9. Danieli mlango wa 9 mstari wake ule wa kwanza. Danieli mlango wa 9 mstari wake wa kwanza kabisa. Danieli mlango wa 9 mstari wa kwanza. Nakimbia mahali hapo ili tufike mahali. Anasema hivi, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nani? Danieli. Kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimizwa ukiwa Yerusalemu, yani miaka 70. Danieli si mtumishi wa Bwana? Danieli si alikuwa nabii? Lakini si alienda utumwani? Sio yeye. Tutaenda kuona huko mbele anapoingia kwenye kuomba toba. Lakini kwanza anafanya utafiti, kwa nini niko kwenye kambi ya Wakaldayo wakati mimi ni Myahudi, mimi ni Mwebrania, mimi ni taifa takatifu la Bwana Mungu wa majeshi, kwa nini niko kwenye nchi ya utumwa? Anafanya utafiti, anagundua kwamba yuko utumwani na muda wa kukaa utumwani ni miaka 70, na hiyo miaka imetimia sasa ya kukaa utumwani. Mwana wa Mungu, yawezekana umeteswa sana, umekaa gerezani vya kutosha, wamekutupa shimoni, umekaa huko shimoni vya kutosha. Leo, leo, Bwana Yesu asifiwe. Leo sio siku nyingine, ni leo. Iambie nafsi yako ni leo. Mwambie mwenzako ni leo, sio kesho. Leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka kwenye gereza ni leo. Kutoka kwenye hali unayoipitia ni leo. Kutoka kwenye teso unalolipitia ni leo.
Waliokukataa kutoka mahali hapa leo watakukubali. Waliokunenea mabaya watakusalimia kwa heshima, kwa sababu yuko Mungu atangazaye mwisho wenye heri, mwisho wa amani, mwisho wa baraka, mwisho wa ushindi. Yuko mahali hapa tunamtumikia aliye Jehova. Danieli anasema nimevisoma vitabu na miaka ukaa utumwani ni miaka 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7 hadi wa 9, Mungu naye anafanya utafiti. Shika kama utanielewa mwana wa Mungu. Mungu naye anafanya nini? Utafiti. Alipofanya utafiti anasema hivi, Bwana akasema, hakika nimeyaona. Hauwezi kuona jambo kama haujafanyia nini? Ehe. Anafanya utafiti Mungu kwa habari ya taifa alilolichagua, kwa habari ya miliki ambayo ameliweka jina lake. Wako Misri, wako utumwani. Anasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mungu anafanya utafiti, anaona maumivu ya wana wa Israeli. Hawa wana wa Israeli, mwana Mungu, walichaguliwa na Mungu mwenyewe. Yeye aliweke jina lake, na wewe Mungu amekuchagua ili utangaze utukufu wake, ili utangaze nguvu zake, ili utangaze uweza wake. Ndio maana amekuita Shalomu, ili umtumikie Bwana aliye Jehova Shama. Haleluya. Fanya utafiti. Jambo la pili, baada ya kufanya utafiti, tunaingia kwenye kuomba toba. Mwana wa Mungu, toba hii sio toba ya uokovu. Hii toba ni ya kumuondolea adui uhalali wa kukumiliki wewe. Si umeelewa mwana wa Mungu eh? Hii toba sio ya kutaka uokovu. Hii toba ya kumuondolea adui uhalali wa kuendelea kukumiliki. Danieli anaingia kwenye mlango huo huo wa 9 mstari wa 2, mstari wa 3, anaendelea kusema. Danieli mstari wa 3, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mstari wa 4, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Anaingia kwenye kuomba toba. Toba hii inamuondolea Mkalidayo kuendelea kummiliki Mwebrania Danieli, Mwisraeli. Haleluya! Hii toba sio kutaka uokovu, ushaokoka na unampenda Mungu. Danieli anasema hivi, kwao wakupendao na wazishikao amri zako. Wewe unampenda Mungu ndio maana uko hapa. Umeshika amri ya Mungu ndio maana uko hapa. Lakini kuna mahali adui ana uhalali wa kukushikilia. Natamani Mungu akupe neema ufanye utafiti, alafu ingia kwenye toba ya kumuondolea adui uhalali wa kukushikilia wewe. Toba. Toba. Ukisoma katika kitabu cha Luka 18, Luka 18 mstari wa 35 hadi ule 43, tunamwona kipofu Bartholomayo.
Anauliza kwanza, kuna nini? Haleluya! Anafanya utafiti huyu. Jamani, nani anapita huko? Kuna nini? Niambieni, maana sioni, nipeni habari. Wanaambia Yesu wa Nazareti anapita. Asema aha, hewala. Kama Yesu wa Nazareti anapita, jambo la kufanya ni nini? Anaingia kumwambia Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Hii unirehemu ya Bartholomayo na ile toba ya Danieli haina utofauti na Yakobo 4:7. Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni nani? Maana ya rehema hizi ni kutaka ushirika na Mungu ili kumuondolea adui uhalali wa kuendelea kukushikilia wewe. Bartholomayo anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Maana yake nataka kuambatana na wewe, nishikamane na wewe, nishirikiane na wewe. Yesu akasikia, kaitwa mara tatu, akasema hii anamaanisha. Mwana wa Mungu ukiwa mahali hapa maanisha. Haleluya. Ukiingia Shalom maanisha. Ukiingia kuitumikia madhabahu ya Shalom maanisha. Mtake Mungu na nguvu zake ili ajidhihirishe kwenye maisha yako, ili ajifunue kwako. Tamani kushikamana naye. Anamwambia mleteni. Wanamleta. Umeshikamana na mimi, umeshirikiana na mimi, shida yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amwambia teso la kutokuona limeniweza kwa mwaka wa miaka mingi, limekuwa omba omba, yatosha. Leo nataka kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hapo ndio tunapata jambo la tatu ni nini? Ni kuvunja na kuharibu na kusambaratisha na kuteketeza kila madhabahu iliyokushikilia. Kila madhabahu iliyokushikilia, mruhusu Yesu azivunje vunje, zikatae, zichukie, ziharibu hizo madhabahu. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12. Bless you, amen, Jesus. Mlango wa 12 Kumbukumbu. Mstari kuanzia wa 5. Ole wangu. We Kumbukumbu we. Njoo haraka. Haleluya. Ehe. Nimekuona. Mlango wa 12. Sorry, tuanzie mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza anasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wa baba yako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima, juu na chini ya miti ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni ashera nguzo zao, na maashera yao teketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Kwenye nchi mtakayokwenda kuimiliki, hiyo nchi bado haujaimiliki, lakini hiyo nchi ina maziwa na asali. Kuna uchumi bado haujaufikia, kuna viwango vya kiuchumi haujavifikia bado. Wewe ni dada, wewe ni binti, wewe ni kaka, wewe ni kijana wa kiume, umri umeenda, siku zimekaribia na miaka imetimia kuwa na nyumba yako, lakini kila ukitamani kwenda hauendi, kila ukitamani kuingia hapaingiliki. Anakuja wa siku tatu, anakuja wa wiki moja.
Anakuja wa mwezi, anataka tu akudanganya kutoe kwenye reli. Mwana wa Mungu, ng'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shikamana na Mungu, fanya utafiti, ingia kwenye toba, zivunje madhabahu zilizokushikilia. Na waliosema kwamba wewe hautaolewa, watasikia umeolewa. Haleluya. Waliosema hautaoa, watasikia umeoa. Haleluya. Waliosema kwamba wewe hautopanda kiwango, hautopanda kiuchumi, watasikia kwamba una fremu zako za kutosha, una supermarket yako kubwa, una maduka yako ya kutosha, kwa sababu tu umeng'ang'ana, umevunja madhabahu iliyokushikilia, umetoka huko gizani, umeingia nuruni, unamtangaza Jehova Shama kwamba ni Kristo na ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Haleluya. Zivunje madhabahu. Kumbukumbu la Torati hiyo mlango wa 7. Mlango wa 7 kuanzia mstari wa 5. Mlango wa 7 mstari wa 5. Anasema hivi, watendeni hivi. Zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, yakateni maashera yao, teketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa mtu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala kuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Vile ulivyo Mungu alikuchagua. Haleluya. Lakini anataka upate ufahamu, umkatae adui, umkubali yeye, ili akutoe kwenye kiwango cha chini akupeleke kwenye kiwango cha juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Jambo la nne, baada ya kuvunja, si ulifanya utafiti na umegundua iliyo haki yako? Tamka, tangaza kukaa kwenye lile ambalo umekusudiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangaza kupanda cheo. Haujapanda cheo kwa miaka mingi. Tangaza kupanda cheo. Mtaji wako umeishia tu 1,100,000. Ukijaribu kupanda haupandi. Ingia, vunja madhabahu, fanya utafiti kinachoshikilia uchumi wako usipande ni nini, alafu ingia kwenye toba, alafu vunja hizo madhabahu. Baada ya kuzivunja hizo madhabahu, tangaza kupanda kiwango chako cha uchumi na miradi yako kuongezeka. Wamekuja kwa namna nzuri tu, wakawaona wazee wa kanisa, wakasema tunampenda binti fulani, wakatangaza na kutangaza na kwenda kutoa posa. Wiki mbili anasema, mimi simuelewi tena. Fanya utafiti, kwa nini sieleweki? Kwa nini hawanielewi? Fanya utafiti binti, ingia, jishimbie kwa Bwana. Kwa nini fulani hanielewi? Kwa nini hawanielewi? Alikuja wa kwanza, nimeenda paka kwa mchungaji, lakini na mwisho wa siku akaniambia hanielewi. Akaja wa pili, nimeenda paka kwa mchungaji, wazazi wangu wanafahamu. Anafika mahali ananiambia hanielewi. Kwa nini sieleweki? Fanya utafiti, ingia kwenye toba, zivunje madhabahu, tangaza kueleweka. Ofisini wamekukataa. Yaani ukakuta wanafanya mazungumzo yao, ukiingia wewe tu wao wanatawanyika. Mwana wa Mungu, wakati mwingine usione kwamba kwa sababu mimi nina Yesu ndio maana wametawanyika. Wakati mwingine kuna roho ya kukataliwa. Usijidanganye kwamba kwa sababu nina Yesu ndio maana wameondoka hawa maadui zangu ndio maana wameondoka. Sikiliza mwana wa Mungu, wakati mwingine jichimbie mahali, fanya utafiti. Je, kwa sababu ya Yesu niliyokuwa nayo ndio maana wamenikimbia? Je, Yesu anataka watu wanikimbie? Yawezekana kuna roho ya kukataliwa. Jichimbie mahali, omba toba, ivunje hiyo roho, tangaza kukubalika na watu. Shika, umeelewa mwana wa Mungu?
Ukombozi una vipengele vingi. Ukombozi una vitu vingi. Mimi nasemaga ukombozi una nchi nyingi. Hizo nchi zina maziwa na asali, lakini bado hatujakaa kwenye maziwa na asali kwa sababu tu hatujazifanya ziwe zetu, ziwe halali yetu, iwe miliki yetu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yeremia 18 tunamalizia hapo. Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Mimi nitasoma ule wa 5. Mstari ule wa 5 nitausoma. Niwekee tu wa 5 tuusome wote. Anasema, ndipo neno la Bwana likamjia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda, asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Ana uwezo wa kukufinyanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipoharibika anatengeneza tena. Huyu ni mfinyanzi Yesu. Mimi sijui uko kwenye gereza gani, lakini tulisoma kwenye Ufunuo kwamba ana uwezo wa kuvunja ile mihuri, kuvunja vile vitasa. Anaweza kufungua kitabu. Palipo pagumu yeye ana uwezo napo. Palipo hapawezekani yeye anaweza. Neno la mwaka inatuambia hakuna gumu lisilowezekana kwa Mungu. Haujachelewa bado, mwana wa Mungu. Yeremia anasema, je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Gereza gani hilo ambalo yeye haliwezi? Sehemu gani ambayo yeye hawezi? Kama alimtoa Paulo na Sila gerezani, anaweza kutoa na wewe gerezani. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako mwana wa Mungu. Uninyunyizia maji wakati wa ukame. Huachi nikauke. Hajawahi acha ukauke. Sijui wapi unapita mwana wa Mungu, lakini Mungu amenipa neno hili niseme na wewe kwamba mahali unapopita unahitaji ukombozi. Sijui binti unapitia mahali gani, sijui kijana unapitia kwenye neno gani, mama, baba, wakati gani mgumu unapopitia, yuko mnyunyizi. Hajawahi shindwa, yuko mnyunyizi. Hajawahi kukuacha uangamie. Rakamana maseketenima. Haachi. Oh. Eh.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke.
Rimo saba na manime. Oh. Ooh. Lori.
Ona kupenda, uninyunyiziaye maji wakati
Yeah. Wakati
wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame,
Yawezekana kuna mahali ambapo unapita na Mungu amesema na wewe, nami nimekwambia hatua za kufuata. Wakati nazungumza na wewe umefanya utafiti wa maisha yako. Sasa unatamani kumuondolea adui uhalali wa kumiliki kwa njia ya toba na kuingia kwenye maombi ya kuvunja na kuharibu. Unaweza kusonga mbele mwana wa Mungu.
Hivyo nilivyo,
Unaweza kusonga mbele mwana wa Mungu, ili wachungaji waombe na wewe. Kuna mahali uko gerezani, kuna mahali umefungwa,
kando ya mto,
kuna mahali adui anakutesa, anakunyanyasa, anakuonea.
hivyo nilivyo,
Rakotama seketara
mnyunyizi wangu ona kupenda
korikata
kama mti kando ya mto,
taranto rebo
ndivyo hivyo nilivyo, mnyunyizi wangu ona kupenda, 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 nakupenda, mnyunyizi wangu ona kupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi
chini ya Sikerianda rakora bosekeranda
wangu
raiketeri mantarakoria mama sirianda wonirimantarakoria mama sike kentarakoita. Moto, moto, kila gereza linalokuonea leo mwisho, leo mwisho. Kila madhabahu iliyokushikilia leo mwisho, leo mwisho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu nakupenda, kupenda,
Rakokorina sakatayama yenderikataya mama sike kenta la konta la baita
mnyunyizi, mnyunyizi
inderika kota la mama sorianda,
wangu,
katika jina la Yesu nakutenga mbali na kuonewa, katika jina la Yesu.
Yesu nakupenda,
Rakabada moseke de anda kotini mama la manta inderika taya maseke keterianto rikata la bo inderikoina mama sirianda now kotirianda la basekete, katika jina la Yesu.
nakupenda, nakupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu,
Fanya yawe endelevu. Lakini unapoona kwamba hauwezi peke yako, ziko siku za kukutana na wachungaji. Na hata leo tuko ofisini, unaweza kukutana na wachungaji. Tafadhali, unaweza kuona na mchungaji ili akusaidie kutoka mahali fulani, akusaidie kutoka kwenye gereza fulani. Lakini sehemu ya mwisho kabisa, kama umeingia hemani mwa Bwana na bado haujaokoka, haujampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi kwenye maisha yako, ni wakati wako, ni nafasi yako. Njoo umuite huyu mwana wa Daudi atangaze rehema kwenye maisha yako. Njoo ambaye haujampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi kwenye maisha yako. Njoo umpate Yesu. Njoo mwana wa Mungu.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Asante.
Niguse, niguse,
Niguse, niguse, nigusa wewe.
Baba, nitakuwa salama.
Asante Yesu, asante Mungu Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba kwa neema na rehema, kwa wema na kibali hiki e Bwana. Wajiachilia kwako e Mungu Mwenyezi, endelea kutuhudumia vile upendavyo sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho tumeomba kwa Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu kwa pamoja. Mungu wetu na